Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeongozana hapa wote sisi, hii ni timu ambayo lengo letu ni kutoa tahadhari dhidi ya changamoto ambazo zinaweza zikatokana na mvua nyingi zitakazonyesha, hizo ambazo tumezisikia zikizungumzwa kwenye maredio. Na mengi yameshaongelewa. Sisi watu wa afya karibia kila sehemu kulikoongelewa tunaomba tusisitize ni muhimu, kwa sababu ukipata ajali utakutana na sisi, ukipata changamoto sijui maji yamekunania na sisi tutahusika. Kwa hiyo hayo yote yaliyoongelewa, kipindi cha mvua zinaponyesha nyingi, maji yanapokuwepo mengi, pia kuna kuwepo na magonjwa ambayo inakuwa kama ni mlipuko sasa, maana wagonjwa wanakuwa wengi. Magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya kuhara, magonjwa ya matumbo. Pia tunafahamu pia wakati mwingine na kipindupindu na chenyewe pia kinatokea kipindi hicho hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja tutoe tahadhari hapa kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Magonjwa haya mengi ambayo tumeyataja yanazuirika kwa sababu ni magonjwa ambayo tunaweza tukazuia. Magonjwa kama ya malaria haya ambayo yanasambazwa na mbu, tukidhibiti mazalia ya mbu, maana yake ni kwamba magonjwa haya yatapungua au yatakosekana kabisa. Lakini magonjwa ya matumbo na magonjwa ya kuhara pia na yenyewe tunaweza tukayazuia kwa kuzuia kwamba tusiruhusu aidha ni chakula kichafuliwe au ni maji yaliyochafuliwa ambayo yana vimelea vya wadudu, tukayaruhusu yakaingia kwenye matumbo yetu. Tunaweza tukafanya mambo ambayo pengine ni marahisi, lakini yakaokoa maisha yetu, yakaokoa gharama pia, kwa sababu matibabu tunajua ni gharama. Lakini matibabu pia, mtu unapougua wakati wenzako wanahangaika na kilimo, wewe unahangaika na hospitalini. Kwa hiyo ni vizuri tumeona sisi watu wa afya tuungane huku tuyaseme haya mapema. Unaweza ukafanya vitu vichache ambavyo ni muhimu. Usafi wa mazingira, hakikisha huu tunaufanya kwa kiwango kikubwa, lakini hakikisha pia unakuwa na tabia ya kusafisha mikono yako mara kwa mara kwa maji safi tiririka na sabuni. Usisahau pia kuchemsha au kuyatibu maji ya kunywa. Kipindi cha mvua maji yanachafuliwa, kama tunavyofahamu mazingira yetu jinsi yalivyo. Maji yakijaa kila sehemu, maana yake hata vinyesi ambavyo vimehifadhiwa vitakuja juu pamoja na maji. Kwa hiyo unaenda kuyachota maji ambayo mwanzo yalikuwa ni labda ni masafi, sasa hivi yatakuwa yamechafuliwa. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha unachemsha hayo maji au unayatibu hayo maji ili kuepuka magonjwa ya kuharisha na magonjwa ya matumbo. Lakini pia tuwaombe pia, kipindi kile cha mvua au zitakapokuwa zimeisha, zitaacha nyuma madimbwi ya maji. Basi tuwaombe pia, tuongee na watoto wasicheze sana kwenye yale maji, kwa sababu kuna magonjwa mengine kama ya minyoo. Yenyewe minyoo mingine ina uwezo wa kupenya kwenye ngozi. Kwa hiyo mtoto anapokuwepo kwenye maji muda mrefu, utakuta hii minyoo, hususan minyoo kama ya kichocho, yenyewe inaweza kupenya kwenye ngozi ikakusababishia madhara baadaye. Kwa hiyo tusiwaruhusu watoto kucheza kwenye madimbwi ya maji, lakini pia tuongee na watoto wetu wasafishe mikono. Sisi wenyewe pia vyakula vyetu tusile vyakula vya baridi, tuchukue tahadhari zote muhimu. Aidha unafanya biashara ya chakula au hata nyumbani kwako, hakikisha haya ambayo tumeyasema unayazingatia kwa ajili ya usalama wa afya yako. Afya yako ni mtaji wako, afya yako ndio kitu muhimu. Sisi leo tunaongea hapa ni kwa sababu una afya nzuri. Kwa hiyo hakikisha unailinda afya yako kwa gharama yoyote, kwa kuzingatia haya ambayo tumeyasema leo na mengine ambayo yataendelea kusemwa na wataalamu wengine. Lakini utakapoona kwamba afya yako ina changamoto, usisite kwenda hospitalini. Kwa sababu unakuta mwingine labda anaanza na ugonjwa wa kuharisha, unaanza kujificha nyumbani, unapoteza maji mengi. Ukienda hospitalini kwa kuchelewa, maana yake hata matibabu yanakuwa magumu. Kwa hiyo ukiugua nenda hospitali, lakini kabla hujaugua chukua tahadhari zote muhimu kuhakikisha unabaki na afya njema. Asanteni kwa kunisikiliza na imani Mungu atatulinda.